Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
Maeneo ya Kuzone ambapo kulitokea tukio, ni Kumonima ambapo kulitokea tukio katika hili duka ambalo unaloliona hapa ni wanauza chakula na ndani yenyewe shop yenyewe ni kwa KATONI ambapo kulitokea tukio. Tumesikia kuwa kuna mtu ambaye amepigwa risasi hapa kwenye hili shop. So tunataka tujue ilikuwaje na mpaka saa hizi ikinaendelea nini, maana tumekuta watu wako wengi sana hapa ambapo sisi wenyewe hatujajua ni kipi ambacho kimeendelea. Labda niulize baba hapa, labda kuna kitu ambacho anaweza kutuambia. Haujambo?
Jambo sana ndugu mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Gregoire Lapenzi, mzalendo, niko ambassadeur de la paix. Ndio nitangia jana bipande ya 19h ndiko wezi wawili waliweza kujitokeza hapa, walikuwa na moto, walifika hapa wakaingia mwa hii boulangerie KATONI hapa. Wakati walifika hapa wakaingia ndani wakaomba pesa, walikuwa kumoto kabisa, waliingia sasa vile wateja tu, wakaomba pesa, wakapewa pesa. Kisha pale pale mlikuwa wateja wawili, ule mteja mmoja ndio akapigwa risasi mshingo, kama vile unashuhudia image hapo, akapigwa risasi mshingo na akapoteza maisha pale pale. Mwingine ndio aliumia na hivi analazwa hospitalini. Hiyo ni tukio ambayo iliweza kutokea jana na kisha wakatoweka. Jambo la huzuni utakuisha kwamba hapa karibu hapo juu hapa kuko kituo ya la polisi na hapa kwenye benki hapa kuna wengine wanajeshi na pia wa polisi hawakuweza kuintervenir. Hilo ni jambo ambalo liliweza kuhuzunisha wa raia wote, na vile vile sitoshe, wakati waliweza kuua mtu hapa walitoka uzima uzima, hawakufuatilia, hakuna ankete iliweza kufanyika. Ni hilo jambo ambalo liliweza kuhuzunisha raia jana, lakini vraiment kuna maafa ambayo iliweza kutokea jana. Alikuwa ngali kijana kabisa ambaye aliweza kuuliwa, alikuwa ngali na umri mdogo, alikuwa bado hayakuwa vieux. Kwa hiyo tuna deplore sana hii comportement ambayo iliweza kufanyika jana, na surtout wakati tuko na besoin ya usalama wa kudumu ili tuendeleshe Uvira, lakini ghafla tuone matukio tena hivi tena inaanza, tunajiuliza tutakuwa wageni wa nani?
Tuambie, ninavyokujua kama ninavyokufahamu mimi, maeneo ya Kasenga ndo nyumbani ambapo unapokuonaga. Tuambie, wakati tukio lilitokea na unajieleza vizuri, wewe ulikuwa uko wapi muda kama nao?
Leo mimi kama mzalendo, kama vile niliweza kuambia, wakati tukio iliweza kutokea, wakati nilisikia kwamba kuna masasi tayari inapigwa hapa kwa boucherie KATONI, niliweza kupanda moto na kukuja mara moja hapa ili niweze kushuhudia. Nikakuta tayari mtu alishauliwa hapa. Cha ajabu hakuna intervention yoyote ambayo iliweza kufanyika upande wa la polisi ama wa serikali, hakuna intervention yoyote iliweza kufanyika. Hiyo ndio hali iliweza kuhuzunisha sana. Nilifika hapa usiku na tena hapa asubuhi, kama vile unaniona niko deja hapa kuangalia hisi gani naweza tukapiganisha hii hali ya ukosefu wa usalama iishe kabisa. Hilo ndilo tukio liliweza kutokea jana. Sina mpaka fasi yoyote ambayo kunatokea tukio hapa Uvira ni lazima nifike ako. Niliweza kujitahidi na kufika mara moja hapa.
Mpenzi mtazamaji wa KTV, asa Kibenge TV, nadhani raia wameshalalamika sana na kulaani kitendo hichi ambacho kinakuwa kinaendelea hapa kwetu tarafani Uvira, kuwa mauaji ni mengi sana, watu wanakuwa wanauawa kama minyama, wananchi hatupendane, isitoshe yani unakuwa tu unafitinia mtu unamuua, risasi inakuwa kitu cha kawaida, watu wanakuwa wanatembea nazo kama kawaida. Yani raia wanalani sana hiki kitendo na kulalamikia serikali kuwa muangalie ni kipi ambacho mnaweza mkafanya kwa sababu ya kukomesha hiki kitendo ambacho kinaendelea hapa. Utuambie kama wewe mzalendo, nini ambao unaweza ukatuma kama ujumbe kwa watu ambao wanakutazama, aidha kwa serikali yetu ya Kongo hasa?
Ndio, la kwanza ni kwa serikali. Serikali ni kamate majukumu yake userie, sababu ili tukio wakati iliweza kutokea jana hakuna intervention ya polisi ama ya jeshi. Kwa hiyo tunaomba vraiment uweze kukamata sécurité mu mikono wa jiimplique ili usalama urudie, na vile vile raia, usalama ni wetu, kila mtu achunguze mwenzake, sababu au ambao waliweza kufanya hii tukio hawakimbilia mbali, waliingia manyumba hapa hapa zetu, ni sisi ambao tunawaweka. Kwa hiyo tu dénoncer wakati tunaona watu wabaya wanaingia nyumba zetu. Sisi vijana, sio wazee ambao waliweza kufanya mambo haya. Sisi vijana tuseme wakati tunaona tukio libaya, wakati tunaona watu wenyewe wako suspect, tutaje kwenye vyombo vya serikali ili waweze kushughulikiwa. Tukibaki kimya, tunaendelea kuleta madhara katika mji wetu. Kwa hiyo tunaomba wakina mama, sana sana wakina mama Waweze kutusaidia, sababu ni wao wanaweka vijana majambazi, ni wao wanaweka wanaume majambazi. Kwa hiyo waweze kujiimpliquer na kudénoncer ili tuangalie namna gani kwa pamoja tunaweza tukapiganisha usalama tupate usalama wa kudumu. Na isitoshe ni kwamba sote kwa pamoja na vijana wetu wazalendo ni lazima tuangalie namna gani tunaweza tukasisite tena ile hali yetu ya kulinda usalama mchana kama vile usiku. Kwa hiyo ni lazima mairie iweze kujiengager na kuweza kusema kwamba ni lazima waweze kushirikiana na vijana ili tupate amani ya kudumu.
Asante, nikukumbushe tu mpenzi mtazamaji kuwa tukio lilitokea supermarket ambapo ni kwa KATONI unavyoona. Na labda hatutokunyima, labda tutaenda hadi moja kwa moja mpaka ndani tumuulize muhusika ilikuwaje, kilitokea nini mpaka hii hali ikakuja kufikia hapa. Fatana nami mpenzi mtazamaji, twende mpaka ndani tujioneni kipi ambacho kiliendelea huko ndani. Asante, jiunge nami.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Kaka, unaweza kutuambia kama ulishuhudia kuhusiana na ile tukio ambalo lilitokea hapa?
Unasumulia vizuri. Mimi nilishuhudia hii question ilipita hapa, hii action ilipita hapa. Nilikuwa niko hapa binafsi.
Labda utuambie ilikuwaje, maana tumefika imeshakuwa nyuma sana. Tuambie ilikuwaje.
Okay, jana usiku ya ma 18h30 40 wabandi hawakutokea mbali. Wabandi walitokea hapa kuipoto hapa ni ope na biro ya cité mkanjia ka kidogo, bakasogea wakaingia mpaka hapa kuniyo. Abakuwa nafata gérant wala abakufata ase mwenyewe anachuruzaka, balifata client. Client akaingia, alikuwa na shakoshi yake, na sisi tunakala pale pembeni, paske mie niko mlala rondo, nilikuwa na Motorola yangu naitia pembeni. Sasa tunakala pale, babandi wakaingia na sisi tuko pale kipande kidogo, tukaingia kia kujikuta ule client sama sasa lilia client anakuwa analia butumbutumbu, anakuwa anabulea mkono, na sisi tukaingia kia kujikuta bandit hatukumuona, bandit alishaenda. Baka tukauliza gérant, gérant kwa tetemeka ashajikolea mpaka sasa tulienda, sasa tulifika hapa bandit ashakimbia ashaenda mpaka kule kumue pale kuwatengeneza mamoto, akapanda akaenda, na sisi tukabakia tu hapa hapa kwa KATONI. Kia kujikuta huyu mwenyewe achapigwa mabale tatu mumbavu, mtu uko nje, me yeye ajitambui, hata tutamuuliza aje. Me tukamwacha gari kakuya, bakampeleka. Sisi bakatuarrêter, bakasema sie njo wala rondo tulifanya ile effet, japo hiyo haiko sisi, ni babandi. Mi nilienda nishatoka kubirosa hivi nilala mkasho metusha toka saa hii me, lakini kitu napasha kuambia batu ya Uvira, hii vitu ilifanyika hapa ni coop ya watu, ni coop ya mtu mwenye aliona mtu anatoka mbanki anaenda kamata mfranga yake, anakia anauza kilo ya nyama, abeba watoto yake, njo anakia anafanya hii coop hapa. Oh, wone bana tu usibani gérant wala sibani kyote bana tu ule client wa shakoshi yake, kisha banakia wanamkamata yeye. Ile vitu tuache Muvira, naishia pale.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.